Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du, Diamond Platnumz jamaa bwana ana hasira kweli kweli huyo. Ana hasira kweli kweli huyo, kama ambavyo amesema kwamba ye ni mtu mkimya, lakini ukitaka uone upande wake wa pili basi mchokoze. Sasa nimetoka kuletea kitu ambacho Mbosso ameweza kukiandika maneno mengi sana ya busara na kumtaka Diamond Platnumz kwamba asimchukie na kumweka kwenye upande wa maadui zake, kwa sababu Mbosso anamuheshimu sana Diamond Platnumz. Anasema nakuheshimu sana brother, asitaki unichukie na kuniona ni miongoni mwa maadui zako. Anasema shetani tumweke mbali na tusisikilize ya watu wanaotaka kutukosanisha. Ameongea maneno mengi sana ya busara na nini. Sasa nikajua kwamba labda hicho kitu kitamfanya Diamond Platnumz ashushe hasira zake chini kwa kila ambacho Mbosso ameweza kukiandika. Lakini Diamond Platnumz ameonesha jamani kama ameisha mind, yani hataki tena ushikaji ukaribu wowote na Mbosso. Sasa baada ya kuwa Mbosso ameweza kumwandikia hivyo kwamba bwana, mi brother, heshima yangu ni kubwa sana kwako, na sisitiza kwamba siwezi kukukosea heshima, mimi nitakuheshimu mpaka siku nakufa na vitu kama hivyo. Jamaa amekuja kumjibu kwa kumwambia kwamba last and not the least, sitaki shukurani, credit wala heshima ya mse yeyote. Last and not the least, sitaki shukurani, credit wala heshima ya mse yeyote. So ametukana hapo tusi. Anasema kwenye chochote kile, ila tu onyo, natumia hekima, busara, uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini sana kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Eric Shigongo. Uliza kuhusu mimi, ask about me. So anasema ukorofi sio kwamba ameuanza leo, bali ni toka enzi za magazeti ya Eric Shigongo. Anasema uliza, utaambiwa Diamond ni nani. Kwa hivyo jamaa bwana, Richa Mbosso kujishusha, Richa Mbosso kumwomba msamaha, lakini jamaa anaonekana amekaza kwelikweli na hataki ushikaji na mtu. Hataki ushikaji na mtu. By the way, wacha nikusomee kitu ambacho kakiandika Mbosso. Anasema, kaka yangu mpendwa, ukipata nafasi soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupaniki. Na kuomba sana soma tena kwa utulivu na umakini bila kupaniki. Utaelewa, utanielewa vizuri sana mdogo wako. Akaposti ujumbe ambao aliuandika Mbosso jana, anasema mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja, kwa sababu Diamond alisema labda Mbosso na Baba Levo wana njama za siri za kumchafua. Sasa Mbosso akasema mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe brother Diamond Platnumz na sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha. Nimetumia neno serious, sio kumkanya tu na baadaye unaenda kumchekelea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Jamaa akaendelea kwa kusema, sijawahi sema unanionea wivu, wala siwezi kusema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana brother.
sana tu kwangu na ni kiongozi bora wa safari yangu ya muziki hadi mimi kuwa hapa leo. Unionee wivu kwa haka kaipi kamoja au kawimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu. Hao kama unionee wivu, umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kivipi unionee wivu? Haiwezekani, na najua hauna roho hiyo. Hii ni baada ya kuwa Diamond amesema kwamba Mbosso unasema mimi na kuonea wivu. Ni kuonea wivu mimi kwa kipi? Kwa Power, wimbo ambao ni wa Bongo Flava. Mimi na nyimbo nyingi tu ndani za Bongo Flava hata sizitoi kwa sababu najua hazina msaada katika muziki wangu. Mimi na focus zaidi kimataifa. Mbosso anaendelea kwa kusema hizi kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui wako au adui kwako. Wakati adui alilolijenga hilo amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu nijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%. Pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Ukiwa msanii wa Wasafi ni kawaida msanii kuandika wimbo wake mwanzo mwisho ye mwenyewe na kuuleta kwako kwa ajili ya marekebisho, kwa sababu wewe ni kiongozi, mwandishi mzuri na mzoefu kunizidi mimi. Hukufanya hivyo kwangu tu, ni kwa wasanii wote wa Wasafi wa zamani hadi wa sasa, kwa sababu lengo ilikuwa kupata kitu kizuri kwa faida ya msanii na lebo pia, kwa njia rahisi. Manake umeshiriki kwenye kazi zangu zote na wasanii wenzangu wote waliokuwa Wasafi. Binafsi nashukuru sana kwa hilo. So hii amemjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa amedai kwamba hajashiriki tu kuandika wimbo wa Power wa Mbosso, habari ameshiriki katika nyimbo zake zote kwa 40% mpaka 50% kwenye nyimbo zote ambazo anazijua za Mbosso alipokuwa pale Wasafi. Kwa hivyo na hiyo Diamond alisema kwa sababu na akasisitiza kwamba Power mimi nimeshiriki katika kuandika na ulikuwa tayari umeshatoka Wasafi. Kwa hivyo kuonesha kwamba jamaa hakuwa na kinyongo, alishiriki kuiandika Power licha kwamba yeye ameshatoka Wasafi, ni kwa faida ya Mbosso peke yake. Lakini Mbosso anasema kama ni nyimbo kuandika, waga unashiriki katika wasanii wote kwenye nyimbo zao zote, lazima zipite kwako. Anasema Mbosso kwamba anasisitiza, kama nilivyosema kwenye posti yangu ya jana, sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Lakini Diamond anasema sitaki heshima wala credit ya mtu yoyote yule.